Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema na nafasi nyingine aliyotupa ya kuwa hai. Maana kuwa hai tu ni muujiza na ni neema na ni baraka kubwa sana kwetu inayotufanya tuzidi kumshukuru sana Mungu na kufikiria kumkaribia sana kwa ibada na maombi na kufunga kwa namna mbalimbali. Lakini bila kupoteza muda kabisa niende kwenye title yangu na somo langu la leo linasema aina ya watu waliowahi kuingia mbinguni. Aina ya watu waliowahi kuingia mbinguni. Leo hii tumekuwa na watu wengi wanatamani kuingia mbinguni, si wa Kristo, si wa pagani, si Waislamu, si wa Sabato. Watu wote wanatamani kuingia mbinguni. Watu wote, hakuna mtu asiyetamani kuingia mbinguni. Hakuna mtu asiyetamani kuingia mbinguni. Kila mtu awe mlevi wa pombe, wote wanatamani kuingia mbinguni. Lakini kwa kuwa wote tunatamani kuingia mbinguni, leo nimeona vema kabisa tujadili sifa na tuweze kujua sifa za watu au aina ya watu waliowahi kuingia mbinguni walikuwaje. Kwa sababu mbinguni hauingii kwa sababu unataka kuingia, bali mbinguni unaingia kwa sababu unazo sifa za kuingia. Ukijaribu kuangalia mifano ya kawaida tu kabisa ya kidunia hii, ukiangalia kuna wanafunzi wengine wanapokuwa wakimaliza mtihani wa mwisho kutoka form 4 kwenda form 5, wakiwa wamemaliza mtihani wao, wote wanakuwa wanatamani kwenda, wengine wanatamani kwenda form 5, wengine wanatamani kwenda chuo, wanatamani kwenda ngazi nyingine au kwenda hatua nyingine au kwenda darasa lingine. Lakini ni kweli wanatamani, lakini kwa kuwa hawana sifa za kwenda huko wanakotamani, kwa hiyo inashindikana kwenda kwa sababu hawana sifa. Kutamani wanatamani kwenda, lakini hawana sifa. Ni kweli wanapenda kwenda ngazi nyingine, kwenda darasa lingine, lakini kwa kuwa hawana sifa, basi inashindikana kwenda, inashindikana kwenda. Sasa hata mbinguni ndo iko hivyo. Mbinguni hatuingii kwa sababu tunatamani kuingia. Mbinguni hatuingii kwa sababu tunapenda kuingia, bali mbinguni tunaingia kwa sababu tunazo sifa au kuna aina fulani ya maisha tunayo ambayo yanatupa kustahili, anatupa kuingia, anatupa sifa za kuingia mbinguni. Sasa kwa leo, kwa dakika chache kabisa tutajadili kwa habari tuweze kujua aina ya watu waliowahi kuingia mbinguni, ili na sisi tupambane kufa na kupona, kuishi maisha atakayotuweka kwenye 10 bora, kwenye aina ya hao watu waliowahi kuingia mbinguni. Tupambane sana. Yaani title hii na somo hili natamani sana litufanye tupambane sana kuingia kwenye aina hiyo ya watu, kwa sababu mbinguni waliingia watu wakamilifu, watu watakatifu, watu wasafi, watu wenye haki, watu wenye moyo safi. Mbinguni hawakuingia tu watu kwa sababu wanasali. Mbinguni hawakuingia watu kwa sababu wanamtaja tu Mungu na kumwimbia nyimbo za dini, bali mbinguni waliingia watu waliopambana, walishinda dhambi, watu ambao walipambana, walishinda dunia. Muonekano wao ulikuwa ukiakisi picha ya mbinguni, maneno yao yalikuwa yakiakisi picha ya mbinguni, mavazi yao yaliakisi picha ya mbinguni, maisha yao yaliakisi picha ya mbinguni. Lakini leo hii watu wengi wanatamani kwenda mbinguni, lakini wanavaa kidunia. Watu wengi wanatamani kwenda mbinguni, lakini wananyoa kidunia. Watu wengi wanatamani kwenda mbinguni, lakini maisha yao ni dunia 100%. Sasa leo tuzijue sifa za watu, tujue pia na aina ya watu waliowahi kwenda huko mbinguni. Kwa dakika chache kabisa, tusome katika kitabu cha Waebrania 11 na ule mstari wa 4. Waebrania 11 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba, Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa kuwa anasema kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani anasema ijapokuwa amekufa angali akinena. Anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla hajamhamisha alikuwa amemshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Tunakuja kuona Habili alitoa sadaka, mwili kwanza aliyatoa maisha yake kuwa sadaka kwa Kristo. Alitoa mavazi yake kuwa sadaka kwa Kristo. Alitoa kunyoa kwake kuwa sadaka kwa Kristo. Huyu Habili alianza kwanza kuzitoa tabia zake kwa Kristo, ndipo zikafuata sasa sadaka. Habili ya kwanza tu na kutoa sadaka nzuri, sadaka kubwa kubwa nyekundu. Habili alianza kwanza kwa kuyatoa maisha yake kwa Kristo sadaka. Yakawa sadaka. Mavazi ya Habili yalikuwa ni sadaka kwa Kristo, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Warumi 12, anasema kwamba basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, maana ndiyo ibada yenye maana, maana ndiyo ibada yenye maana. Kwa hiyo Habili kabla hajatoa sadaka hizi kabisa tunazozijua, alianza kwanza na kuyatoa maisha yake kwanza kwa Kristo, kuyatoa, kuutoa mwili wake, kutoa ufahamu wake, kuutoa moyo wake, kuyatoa matendo yake kwa Kristo, ndipo zikafuata sadaka. Ndio maana hata alipotoa sadaka Mungu akazipokea, kwa sababu haikuanza fedha, yalianza maisha safi kwanza, ndipo ikafuata sadaka. Unakuja kuona pia akaja Henoko. Henoko anasema naye kwa imani Henoko alimpendeza Mungu hadi Mungu akaamua amnyakue, kamtoa, Mungu kamtoa. Sasa unakuja kuona kwamba kumbe watu walioenda mbinguni, aina ya watu walioenda mbinguni walikuwa ni watu ambao walikuwa wamebadilika sana kitabia, walikuwa wamebadilika sana kimwenendo, walikuwa wamebadilika sana kimtazamo, walikuwa ni watu ambao hawana dhambi hata moja, ndo walienda mbinguni. Sasa nisome katika mstari wa ngapi hapa, nitalukaluka ili niongee tu dakika chache, lakini zikiwa zimejaa pointi. Niongee dakika chache zenye pointi nyingi kuliko dakika nyingi ambazo hazitakuwa na pointi, mwishowe zikakuchosha tu. Natamani nisikuchoshe, niongee tu machache kabisa ambayo yatakujenga. Niende moja kwa moja kwenye mstari wa 13, anasema hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Walikiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Kuvaa kwao kulikuwa kuna akisi ule ukiri, kunena kwao kulikuwa kuna akisi ule ukiri, matendo yao yalikuwa na akisi ule ukiri ya kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri juu ya nchi. Lakini leo hii unakuta Ukristo wa sasa unavaa kama dunia, unakula kama dunia, unanyoa kama dunia. Wewe sio mpitaji juu ya nchi, wewe ni mwenyeji. Wewe ni mwenyeji. Wageni na wasafiri walivaa tofauti na wenyeji. Wageni na wasafiri waliongea tofauti na wenyeji. Anasema kwamba na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Wangalikumbuka yale matendo aliyokuwa akitenda kabla ya kuokoka, wangepata nafasi ya kuyarudia tena kuyatenda. Anasema lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, wayatamani matendo na maisha yaliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Mungu haoni haya kuitwa Mungu wa watakatifu, Mungu wa watakatifu, Mungu wa wenye haki. Hao wenye haki ndo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao. Watu ambao kunyoa kwao kuna akisi utakatifu, kuvaa kwao kuna akisi utakatifu, kunena kwao kuna akisi utakatifu. Hao ndo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao. Sasa nimalizie tu katika huu mstari wa ngapi? Katika huu mstari wa ngapi hapa, mstari wa 36 anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumano kwa sababu ya huo utakatifu. Kwa sababu ya huo utakatifu walipigwa, walikuwa tayari kupigwa, lakini hawakulegeza kamba, hawakulegeza msimamo waliokuwa nao. Lakini kwa sababu ya muda tu kabisa niweze kumalizia hiyo hiyo kitabu cha Ibrania 12, nisome kuanzia mstari wa kwanza ili niweze kumaliza hapa, nifunge kabisa hiki kipindi cha tuzijue sifa za watu waliokwenda mbinguni au aina ya watu waliokwenda mbinguni walikuwaje. Na sisi hatutaenda mbinguni kwa sababu tunatamani au tunataka kwenda, bali tutaenda mbinguni kwa sababu tuna sifa kama hizi. Tuna sifa kama hizi zilizoandikwa kwenye Biblia. Anasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Anasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi hao tuliowataja huku nyuma, basi tupige mbio kwa saburi, kwa msuli, kwa uvumilivu, kwa kuvumilia. Pia tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi inayotuzinga kwa upesi.
Manake kumbe mbinguni hawa walioenda mbinguni wao hawakuwa na dhambi inayowazinga upesi. Wao walipiga mbio kiasi kwamba hawakuwa na dhambi yoyote. Kwa hiyo hii ndio aina ya watu walioenda mbinguni. Nje na hawa, nje na hawa, nje na tabia hizi hatuwezi kwenda mbinguni. Hata kama tunapenda kwenda mbinguni kiasi gani, hata kama tumeimba na nyimbo kwamba tunaenda mbinguni, lakini nje na kuwa na tabia kama hizi, nje na kuwa na maisha waliokuwa nayo hao walioenda mbinguni, nje na maisha haya hakuna mbingu unaoweza kuiona. Kwa mtu wa Mungu, kwa leo tu nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu. Tupambane sana kuhakikisha tunaingia kwenye mfumo huu wa maisha walioishi hao baba zetu wa imani waliandika kwenye kitabu cha Ibrania 11. Hiyo kwa muda wako utaisoma yote, lakini mimi kwa leo niishie hapa. Nikutakie neema nyingi ya Kristo ibaki pamoja nawe. Nikutakie upambanaji mwema sana wa kupiga mbio sana na kuweka kando kila mzigo na kila dhambi tuzingao kwa upesi, na kumtazama sana Kristo daima kwa maombi na kufunga na kwa tafakari njema. Neema nyingi baki pamoja nawe. Amen.